Kwanza jambo jema ni kwamba tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam na kurudi hapa Mbeya kwenye eneo husika la mechi dhidi ya Pamba siku ya kesho kutwa. Kwa ujumla mechi iliyopita imepita, tulikutana na timu, naweza nikasema tulikutana na timu bora, tulikuwa na makosa maeneo tofauti tofauti ya ulinzi, lakini maeneo ya katikati na timu kwa ujumla. Lakini mara baada ya kufika hapa, manake vitu vikubwa vya kuangalia ni hivyo vya ushambuliaji, kwa sababu tunahitaji matokeo katika mchezo unaokuja, lakini bado tunataka tujilinde kwa namba nzuri na mwisho wa siku tuwe bora katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa kwangu mimi ni kusahihisha na kuboresha yale mazuri ambayo tulikuwa nayo na yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo, maana yake tunafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi na mwisho wa siku tuwe bora kabisa katika michezo unaokuja. Tunajua tuna kazi kubwa ya kufanya kwa sababu hatujapata matokeo karibuni muda mrefu, lakini kikubwa sisi kama walimu bado tunasika katika misimamo yetu ya kufundisha wachezaji na kuona namna gani tunaweza tukapata matokeo katika mchezo unaokuja, ambapo tunajua kabisa kwamba ni mechi ngumu kwa kuwa tunakutana na timu ambayo nayo iko katika mazingira tofauti tofauti kama tulivyokuwa nao sisi.
Dirisha dogo pengine wangapi mmeachana nao?
Kwenye swala la dirisha dogo siwezi nikalisemea hilo, lakini nafikiri muda ukifika na muda umefika, na nafikiri viongozi wanafuatilia, lakini siwezi nikakwambia kwamba tuna mpango wa kumchukua nani na nani, lakini kiukweli lazima tuboreshe hii timu kwa kuwa ukiangalia timu yetu jinsi ilivyo, unaona kwanza tuna majeruhi wengi na majeruhi hao unaweza kuwakuta wengine hata kwenye msimu huu wasicheze kabisa. Kwa hiyo sisi kama timu lazima tufanye mabadiliko, na kama unavyojua kulikuwa na combination ambayo ilikuwa imezoeleka kwenye timu, lakini sasa tumeanza kuweka combination nyingine. Kwa hiyo kwa kweli tunataka tufanye tu maboresho kwenye dirisha dogo kuona kwamba timu hii na tunaisaidiaje kutoka hatua moja ambayo tuko nayo ili tuende kwenye hatua nyingine.
Kocha, namba tuko bado chini kama Tanzania Prisons, lakini tutegemee nini raundi ya pili?
Mi kwanza naamini tutakuwa na muda mfupi baada ya mechi na Pamba, tutakuwa na muda mfupi, tutakuwa na muda mrefu wa maandalizi zaidi. Kwa hiyo nafikiri vitu vingi tutaboresha zaidi na zaidi. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali, tukifanya usajili mzuri kwenye dirisha dogo basi itakuwa imetusaidia zaidi. Kwa hiyo kwa sababu kama nimekuambia kuna majeruhi wako wengi kwenye timu yetu.
Tunaenda kukutana na Pamba ambao wote hamko kwenye nafasi nzuri. Mwalimu, tutarajia mchezo wa aina gani?
Kwanza kwangu mimi naona utakuwa ni mchezo muhimu kwa upande wetu, najua na kwao utakuwa ni mchezo muhimu, lakini utakuwa ni mchezo mgumu kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ni timu ambazo tunakutana zote ziko katika mazingira ni kama vile yanayofanana. Kwa hiyo lazima ushindani utakuwepo, haijalishi huko nyumbani huko ugenini, lazima ushindani utakuwepo. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri, mchezo wa ushindani, lakini nafikiri mtu atakuwa ambaye atakuwa amejiandaa vizuri basi anaweza akapata matokeo katika huo mchezo.
Mwalimu, ni kweli mpira ni biashara. Anavyoondoka mchezaji muhimu kwa upande wako, kuna kitu unakuwa unasheki, hasa anapokuwa mchezaji tegemeo. Tunaona kiungo mshambuliaji wako ameondoka, Zabona, miongoni mwa wachezaji ambao kwa misimu miwili mfululizo amekuwa akifanya vizuri kwenye timu yako. Kuondoka kwake labda kuna athari yoyote kama mwalimu utaiona?
Kwa ujumla kama ulivyosema hapo awali, kama timu yetu hivi jinsi ilivyo inaondokewa na mchezaji ambao ni muhimu na alikuwa anawasaidia, mimi kama mwalimu na hata watu wengine wanaowazunguka lazima kidogo wanasheki, lakini mwisho wa siku sisi ni walimu, lazima tuna train hao wengine ambao waliopo ili wakufikie kiwango ambacho kama mchezaji ambao alikuwepo ametoka. Kwa hiyo kusheki kuna kuwepo, lakini tunatengeneza tena mtu mwingine ambao anaweza akafanya vizuri zaidi na zaidi ya aliotoka.
Asante.
Asante.